Ni Agosti 28 mwaka 2003 saa 8:28 mchana. Mwanamume wa makamo aliyetambulika kwa jina la Brian Wells anaingia katika benki ya PNC iliyopo Heli, Pennsylvania akiwa ameshika fimbo fupi ya kutembelea huku akionekana na uvimbe wa ajabu kwenye kola ya shati yake. Anaelekea moja kwa moja kwa mhudumu wa benki na kutoa kikaratasi kidogo chenye maandishi yaliyokuwa akisema, kusanya wafanyakazi wenye mamlaka ya kufungua sehemu salama ya kutoa fedha na jaza dola 250,000 kwenye begi. Una dakika 15 tu. Mhudumu huyo anamwangalia Brian Wells kwa mshangao. Wells anahisi kama hajamuelewa vizuri hivi, ananyanyua shati lake juu na kuonyesha kitu kama chuma cha ajabu hivi alichokivaa mwilini. Kisha anamwambia ni bomu mama. Je, ni kipi kitatokea? Ungana nami upate kufahamu zaidi. Mimi ni Abdara Magana. Mhudumu huyo anamwambia Wells hakuna njia ya kuweza kufungua sehemu salama ya kuhifadhi fedha kwa wakati huo. Anachukua begi la Wells na kuweka dola zipatazo 8,072 alizokuwa nazo. Kisha anampa. Wells anazipokea, anatoka nje, anapanda kwenye gari na kuondoka. Baada ya mawasiliano na vyombo vya usalama, ilichukua dakika 15 tu Brian Wells kutiwa nguvuni. Akapigwa pingu na polisi. Muda wote alikuwa akijitetea kwa nguvu na kudai kuwa kuna kundi la watu weusi ndio waliomteka na kumvisha bomu hilo na kumwamuru kwa kumshikia bastola aende akaibe benki, na wakampa muda maalum, na la sivyo wangeweza kuifyatua bomu hilo. It is gonna off, it is gonna off, litalipuka, litalipuka. Haya ni maneno ambayo Brian alizidi kuwaambia polisi, hali iliyopelekea polisi kukaa naye mbali huku akiwa amemweka chini ya usalama na kupiga simu kitengo kinachohusika na mabomu, Bomb Squad. Mpaka hapo vyombo vya habari vimeshafika na kuchukua matukio. Akiwa chini ya ulinzi, Brian aliendelea kulalamika, I have no time left, sina muda mrefu, kuonyesha alivyo mfanyakazi mwema na nidhamu na kazi. Brian anawaambia polisi kama wameshampigia bosi wake na kumjulisha kinachoendelea. Ghafla bomu linaanza kutoa sauti ya kuashiria kulipuka. Beep, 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 poof. Bomu linalipuka na kumchana kifuani na kuacha tundu kubwa kifuani mwake. Anahangaika muda mfupi na kuaga dunia. Majira ya saa 9:18 mchana, kitengo cha kutegua mabomu kinawasili baada ya dakika 3 Brian Wells kufariki. Polisi wanaanza uchunguzi kubaini ukweli wa tukio zima. Wanaanza kupekua gari ya marehemu Brian Wells na kukuta fimbo fupi ya kutembelea ambayo Brian Wells alitumia kuingia nayo benki. Lakini wanabaini kuwa ile sio fimbo ya kawaida bali ni bunduki iliyotengenezwa kwa muundo wa fimbo. Pia wataalamu wa mabomu wanabaini kuwa lile bomu lililolipuka lilitengenezwa kwa hali ya juu zaidi, kwa utaalamu wa hali ya juu zaidi. Hivyo inawapa hofu na kuhisi kuwa ni tukio la kigaidi. Ushahidi mkubwa ni vikaratasi vyenye ujumbe ulioandikwa kwa mkono vilivyokutwa kwenye gari ya Brian Wells. Vikaratasi hivi vilikuwa na michoro, ramani, maelekezo pamoja na vitisho ambavyo vilimwezesha Brian jinsi ya kufanikisha tukio zima. Follow the rules and live, disobey and die. The only way to survive is complete cooperate. Fata masharti uishi, kiuka ufe. Njia pekee ya kusalimika ni kutupa ushirikiano. Hayo ni maneno yaliyosomeka kwenye moja ya vikaratasi. Polisi wanaanza kufuatilia maelekezo yale yaliyokuwa kwenye vile vikaratasi na kudhani huenda wakampata aliyesuka mpango huo. Kikaratasi cha kwanza kilikuwa kimeandikwa kuwa Brian akishaiba pesa benki aende moja kwa moja hadi kwenye mgahawa wa McDonald, na pale nje atakuta kuna kopo la ua. Alifunue kopo lile atakuta kuna ujumbe ambao utakaompa maelekezo. Lakini kabla ya kufanya hivyo, Brian alikuwa ameshakiuka masharti hayo, na hivyo akamtumia kikaratasi kingine ambacho kilikuwa kina maelekezo kuwa akishaiba pesa hizo aende moja kwa moja hadi mtaa wa Peak, na akishafika kwenye mtaa huo atakuta kuna sehemu kuna miti mingi, atakuta kuna kopo lililofungwa kwa uzi. Afunue kopo hilo atakuta kuna ujumbe ambao utakaompa maelekezo. Lakini Brian akawa ndio ameshakamatwa kabla ya kwenda kwenye mtaa huo wa Peach. Wachunguzi wakaamua waende moja kwa moja hadi kwenye eneo hilo, lakini walipofika walikuta kopo hilo lipo. Cha kushangaza, walipolifungua hawakukuta kitu chochote. Hii ikawapa picha kuwa huenda aliyepanga tukio hilo alikuwa akifuatilia tukio zima na akaamua kuja kutoa ujumbe huo baada ya kuona Brian amekamatwa. Utata mwingine ulikuja pale Brian Wells alipofariki akiwa amevaa fulana mbili. Ya juu ilikuwa imeandikwa neno kubwa likimaanisha gas, fulana ambayo ilithibitishwa kuwa Brian hakuivaa siku anaenda kazini, na ndugu yake wa karibu pia alithibitisha kwamba fulana hiyo sio ya kwake. Maswali yakazidi kuongezeka. Kwa nini aliyepanga tukio hilo aache maelekezo sehemu za wazi? Na ni kwa nini amchague Brian Wells? Kuona kesi inakuwa ngumu, ikabidi wawakabidhi wazee wa kazi FBI.
Wazee wa kazi wanaingia kazini sasa. Cha kwanza wanaipa kesi hii jina la Collar Bombs Case. Msako unaanzia mahali wanapouza pizza. Sehemu hii ilijulikana kama Mama Mia Pizza. Pia ndipo hasa Brian Wells alipokuwa akifanya kazi. Hapa FBI wanapata habari zinazowashtua kidogo. Bosi wake Brian Wells mwenye umri wa miaka 46 anadai kuwa Brian Wells ndiye alikuwa mfanyakazi mtiifu ndani ya miaka 10 toka ameanza kufanya kazi hapo. Brian aliwahi kuchelewa mara moja tu kazini, na siku hiyo alikuwa amefiwa na paka wake kipenzi. Siku ile ya tukio inatokea, ilipigwa simu na mtu akidai kuwa apelekewe pizza mbili. Japokuwa Brian alikuwa amemaliza muda wake wa kazi, lakini alikubali kuzipeleka pizza hizo. Hapa FBI wamepata mwanga, wanaifuatilia simu ile kugundua ilikuwa ikielekeza maeneo gani, na wanagundua kuwa ilikuwa ikielekeza maeneo ya mafichoni kulikokuwa na mnara. Simu hii ilipigwa kwa njia ya simu za vibandani. FBI wanaenda mpaka eneo lile, lakini hawakukuta cha maana ambacho kingeweza kuwasaidia. Ni mahali tulivu sana ambapo wanafikia kwa njia ya vumbi. Karibu na mnara huo anaishi mwanamume Bill Rothstein. Katika mahojiano, mwanamume huyu anayeongea kwa mbwembwe sana anaonekana kutokujua chochote kuhusiana na tukio hilo. Je, inawezekana Bill Rothstein, mwanamume mwenye umri wa miaka 59 anaishi peke yake kwenye eneo hilo, hatakuwa amehusika kwenye tukio hilo? Ni siku nyingine ya Septemba 20 mwaka 2003 majira ya saa 3:54 asubuhi. Haijapita hata mwezi baada ya kifo cha Brian Wells. Bill Rothstein anashika simu yake na kubonyeza namba 911 kisha anapiga. Simu inapokelewa. Anasema ni mtaa namba 8645 Peach. Kuna maiti imeganda ipo kwenye jokofu. Polisi wanafika hapo na wanapata mshangao mkubwa, maana alipokuwa amewaelekeza Rothstein ni nyumbani kwake kabisa. Polisi ikabidi wamshike. Baada ya mahojiano, Rothstein akadai kuwa alikuwa na mfadhaiko takriban wiki nzima, na ilifikia mahali akahitaji kujiua, na akaonyesha na ujumbe aliokuwa ameuandaa, endapo angejiua basi angeuacha. Ujumbe huo alikuwa ameomba msamaha watu wote aliokuwa anawapenda na waliokuwa wanampenda. Pia akasisitiza kuwa kuhusika na kifo cha maiti iliyokutwa ndani ya jokofu. Kosa kubwa alilolifanya Rothstein ni kuandika mwisho wa ujumbe wake maneno yaliyokuwa akisema, "This has nothing to do with the Brian Wells case." Hii haihusiana na kesi ya Brian Wells. Jim Roden ndio huyu bwana mdogo ambaye mwili wake upo kwenye jokofu. Rothstein anawaambia polisi kuwa alipokea simu kutoka kwa mpenzi wake wa zamani aliyekuwa akitambulika kwa Marjorie Armstrong, ambaye alidai kuwa amemuua mpenzi wake wanaishi naye kisa ugomvi wa fedha. Alikuwa anahitaji msaada wa kufuta ushahidi pamoja na kuutupa mwili. Hivyo Rothstein akaenda mpaka kwa Marjorie na akasaidia kuivusha bunduki iliyotumika kwa mauaji na kupeleka mwili wa marehemu kwa Rothstein, wakiwa na mpango wa kuuweka kwenye jokofu mpaka Uganda na kisha wausage na kwenda kuutupa. Hivyo Rothstein akadai kuwa nafsi yake ilimsuta na alikuwa anaogopa kuwa Marjorie anaweza kumuua ili kufuta ushahidi. Ndio maana akaamua kupiga simu polisi. Rothstein ameshafanya kosa kuitaja kesi ya Brian Wells, lakini kinachomsaidia ni kwamba FBI ndio wanaohusika na kesi hiyo, na hivyo hawakutilia maanani kifo cha bwana mdogo Jimmy Roden. Hatimaye mwanamama Joel Armstrong anashikiliwa na polisi na kuhukumiwa miaka 20 jela. Mwaka 2004 mwezi Julai, Rothstein anafariki kwa ugonjwa wa lymphoma. Aprili 6 mwaka 2005 saa 8:24 mchana, FBI wanapokea simu kutoka kwa askari magereza alipokuwa amefungwa mwanamama Marjorie Armstrong, akidai kuwa ana siri nzito, ana taarifa ambayo anataka kuwapa FBI kuhusu kifo cha Brian Wells. FBI hawakupoteza muda na wakawa wameshafika kwenye gereza hilo na kukutana na mwanamke huyo ambaye anawaambia kuwa wakimhamisha gereza na kumpeleka gereza ambalo lipo karibu na kwao na kumpunguzia miaka hiyo 20, atawapa siri nzito na atawaambia kila kitu. Baada ya makubaliano, mwanamke huyo anawaambia FBI kuwa Rothstein ambaye ni marehemu kwa sasa ni mwongo na ndiye hasa alikuwa kiongozi mkuu, yani mastermind wa kesi ya Collar Bomb. Anaendelea kuambia kuwa yeye hahusiki na chochote bali alimsaidia tu Rothstein kuandaa vifaa vya kutengeneza bomu. Mshtuko mkubwa ni pale mwanamke huyo anapoambia FBI kuwa aliyelipukiwa na bomu, yani Brian Wells, hakuwa mwanga wa tukio hilo bali naye alikuwa ni mshiriki katika mpango mzima. Uchunguzi zaidi unaoibua mashushushu FBI ambao anakuja na ushahidi wa kutosha kuwa Marjorie ni mwanamke ambaye alihusika kwenye tukio lile, na pia amekuwa akijisifu mara kwa mara kuwa alimuua mpenzi wake Jimmy Roden baada ya kushtukia mchezo wake. Pia alisikika akijisifu kuwa yeye ndiye aliyempima shingo Brian Wells. Pia wanamleta mezani mtuhumiwa mwingine wa kesi hii ambaye alitambulika kwa jina la Kenneth Barnes.
Mpaka hapa FBI wameelekeza macho yao kwa mwanamke huyo Marjorie. Ikabidi wakaangalie kama ana rekodi yoyote ya uhalifu, yaani criminal record. Kuja kufungua faili lake, da, FBI wanapigwa na butwa. Je, ni kipi kitatokea hapa? Usikose kufuatilia kisa hiki mpaka mwisho, kwani kinaendelea.